Sidhani kama ina historia kwa sababu haijanisisimua, ila imeonyesha madhaifu ya timu zote mbili. Simba Sports udhaifu wa striker, Young Africa udhaifu wa viungo wapishi, imewafanya mastrika onekane ni wa kawaida. Hii ndio tafsiri ambayo mimi nimeiona kwenye mechi ya jana. Ile mechi kama Yanga ingekuwa na wapishi wazuri wangeweza kuiamua mchezo jana, si ndio?
Yanga walikosa wapishi kwenye mchezo wa jana.
Ndio kawaida, anazungumza siku zote kwenye hizi maiki hapa.
Ndio.
Yaani Simba Sports wana wapishi wazuri lakini hawana mastrika. Changamoto, umenielewa?
Changamoto.
Kwa hiyo watu wanaweza katoka wakashuhudia kwamba timu imeshinda, ndio wameshangilia. Of course mtu lazima atashangilia, lakini ukiangalia mpira kitaalamu, mwalimu wa mpira akiangalia ile mechi anajua kwamba kilicho miss kwa Yanga Afrika kwenye mechi ni nini, si ndio?
Ndio.
Kilicho miss kwa Simba Sports ni nini?
Ni nini?
Kinajulikana. Simba Sports wana wapishi wazuri na bahati mbaya tu ni Anicet Oura aliumia mapema, lakini kama angeendelea kuwepo tungetegemea kuona mapishi mengi zaidi Simba, lakini hali ingekuwa tofauti, si ndio?
Ndio.
Sababu Simba anatengeneza nafasi lakini hawazitumii, maanake striker wao ni wa kawaida, si ndio?
Ndio.
Young Africa the same, wana mastriker ambao kwa viwango vya Tanzania tunaona ni mastriker wazuri, Depu na Dube.
Ndio.
Kwa viwango vyetu vya Tanzania tunaona ni mastriker wazuri, lakini wao mastriker ambao walau wanaonekana ni wazuri hawana huduma ambazo wangeweza kuwafanya Simba Sports kuteseka.
Ndio.
Jana muda wote unamwona Rushine De Reuck hapambani na mtu.
Ndio.
Yaani sitaki, unataka uniambie ni momenti gani ambayo kwa wale kwenye TV labda unatazama kwenye TV watu waniambie ni momenti gani ambayo Rushine De Reuck aliteswa jana kama center back. Haipo hata moja.
Alikuwa comfortable sana.
Comfortable, ana enjoy, yani anachukua mpira ana enjoy, hapati kashikashi yoyote, si ndio? Mtu ambaye nilikuwa najua atalala na viatu jana ni Israel Mwenda.
Ndio. Ndio.
Lakini mwalimu ni kama alitumia akili akamweka Yao Kouassi ambaye Yao Kouassi ana spidi, nguvu anazo pia, ambaye anapambana na Anicet Oura kwenye nafasi ile. Nilikuwa najua pale kuna shughuli pevu.
Ndio.
Nilijua kuna shughuli pevu kwa Libasse Gueye na Shadrack Boka. Boka alikuwa pandi kwa sababu unajua Libasse Gueye ni mtu hatari. Umenielewa?
Ndio.
Hiyo ukishapunguza Boka pande mara kwa mara, maana unapunguza hatari. Unapaswa kiungo wako wakati awe very numerical, yani awe mtu active kwenye kiungo ili akusaidie kuifanya timu yako ichanue eneo la juu. Pacome sio mkabaji.
Ndio.
Pacome anahitaji aweke mpira mguuni apike nafasi, lakini mipira mingi ambayo alikuwa anataka kuipika nakutana na Shomari Kapombe ameshafika.
Okay.
Na Kapombe jana hajapanda sana kwa sababu ya Pacome Zouzoua. Kwa ukiangalia ilikuwa inahitaji watu ambao wanaweza kuiamua mechi kwenye viungo.